Tokea Dar es Salaam, karibuni sana sana sana.
Guys, I'm in village and my mom surprised me. She did. She got me good. She got me good. I got surprised by my mother. Stay with me to watch what she did. Yeah. I'm in village. So the first thing ambacho kilikuwa kimeni surprise sana leo, mama anataka kwenda nyumbani kwake kapamisa, anataka kupaona Bukoba. I was so surprised with the choice of outfits. Like hiyo nguo unaivaje kusafiri? Eh? Unavaje nguo kama hiyo kusafiri? Wenzako wanavaa hizo nguo siku za Eid kwenye dua kubwa na nini. Kumbe she had plans in her mind and I didn't know anything, guys. So mimi nimefika Bukoba pale, I was just taking some videos na nini. Tumefika, wadogo zangu wakaja, like hakuna kitu chochote yani, wakanipokea. We laughed na nini and we were ready to go home and I was like, oh, bora hata nifike nikapumzike. Kumbe look at this, guys, just look at this. Mama. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu, wewe. Oh my God. Mungu wangu, ila mama una kazi ndogo.
Asante, asante sana, asante sana wageni wetu, karibuni sana sana. Niffer akiwa amewasili tokea Dar es Salaam, karibuni sana sana sana, tushangilie naye, tufurahi naye.
So guys, my mom prepared a whole event, guys. This is an event. 'Cause what do you mean? What do you mean? Kwamba hawa watu wote wamekuja kunipokea? No, this is an event. I was so surprised with the amount of people that were here. Mababu zangu wote, all of my grandpas were here. We got inside, there were a lot of people cooking foods and everything, and I was like, Lord. So ikafika muda we had to pray dhuhur. So tukasali pamoja, wanawake wote kwa wanaume, and after that dua ikaanza. So sikiliza kidogo, okay? Here comes my first grandpa. I love him so much. My second grandpa, my third grandpa, and the list goes on and on and on, guys. And here are my aunties, mamdogos, majiranis, but most of them people that loves me, loves my mom. It is just a nice experience here again. My grandpas, guys, my grandpas and my grandmas. Oh my God. I'm so blessed. I want to scream so loud. I want to scream so bad. Hawa watoto, oh my God, nimewalea kuanzia wakiwa wadogo. Always naenda kwenye kituo chao. I do some stuff with my mommy and all that. So it is just, oh my God, look at, oh my God, oh my goodness, oh my God, this woman. Hakuna jambo dogo kwa mama yangu. You understand? Hakuna jambo dogo kwa mama yangu. This is just a whole beautiful experience. And then after that, the food was cooked and watu wakawa served. Kulikuwa kuna vyakula tofauti tofauti. Huyu hapo ustazi wangu, they were praying for me. Rafiki zangu ambao wengine nimesoma nao shule. Guys, I'm so happy. This is a very nice experience. I don't know what to say. I don't have words. I'm just so happy. Thank you so much, Mom, for making this day so beautiful. Yani Mungu wangu, yani I don't know what to say. I'm just out of words. And nikaletea zawadi, na kuambia zawadi ya msamaki mkubwa sana, zawadi ya ndizi, yani zawadi ya nyanya, macarrots, so many things, because they said tunawaka uko unakula ugali huko ndani, so we want you to get fat. Hawa hapo ma auntie zangu, Auntie Sima, Alpenda and all that. So listen to this.
Nashukuru sana kwa kuwa na mama yangu na kuishi naye vizuri. Kiukweli hii ilikuwa ni surprise, nilikuwa sijui kitu chochote. Yaani nilikuwa najua ni dua ni watu 10, lakini kama mnavyomjua kwa jamani, nashukuru sana. Allah wabariki sana, wanemeshe. Na sina la kusema zaidi ya kusema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum
wala yuhituna bishay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wala yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Nawapenda sana, Mungu awabariki.
Tokea Dar es Salaam, karibuni sana sana sana.
Guys, Guys, I'm in village and my mom surprised me. She did. She got me good. She got me good. I got surprised by my mother. Stay with me to watch what she did. Yeah. I'm in village. So the first thing ambacho kilikuwa kimeni surprise sana leo, mama anataka kwenda nyumbani kwake kapamisa, anataka kupaona Bukoba. I was so surprised with the choice of outfits. Like hiyo nguo unaivaje kusafiri? Eh? Unavaje nguo kama hiyo kusafiri? Unaweza kuwa unavaa hizo nguo siku za Eid kwenye dua kubwa na nini. Kumbe she had plans in her mind and I didn't know anything, guys. So mimi nimefika Bukoba pale, I was just taking some videos na nini. Tumefika, wadogo zangu wakaja, like hakuna kitu chochote yani, wakanipokea. We laughed na nini and we were ready to go home and I was like, bora hata nifike nikapumzike. Kumbe look at this, guys. Just look at this. Mama. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu, wewe. Oh my God. Mungu wangu, ila mama una kazi ndogo.
Asante, asante sana, asante sana wageni wetu, karibuni sana sana. Niffer akiwa amewasili kutokea Dar es Salaam, karibuni sana sana sana, tushangilie naye, tufurahi naye.
So guys, my mom prepared a whole event, guys. This is an event. 'Cause what do you mean? What do you mean? Kwamba hawa watu wote wamekuja kunipokea? No, this is an event. I was so surprised with the amount of people that were here. Mababu zangu wote, all of my grandpas were here. We got inside. There were a lot of people cooking foods and everything. And I was like, Lord. So ikafika muda, we had to pray dhuhur. So tukasali pamoja, wanawake wote kwa wanaume. And after that, dua ikaanza. So sikiliza kidogo, okay? Here comes my first grandpa. I love him so much. My second grandpa, my third grandpa, and the list goes on and on and on, guys. And here are my aunties, mamdogos, majiranis, but most of them people that loves me, loves my mom. It is just a nice experience here again. My grandpas, guys, my grandpas and my grandmas. Oh my God, I'm so blessed. I want to scream so loud. I want to scream so bad. Hawa watoto, oh my God, nimewalea kuanzia wakiwa wadogo. Always naenda kwenye kituo chao. I do some stuff with my mommy and all that. So it is just, oh my God, look at, oh my God, oh my goodness, oh my God, this woman, hakuna jambo dogo kwa mama yangu. You understand? Hakuna jambo dogo kwa mama yangu. This is just a whole beautiful experience. And then after that, the food was cooked and watu wakawa served. Kulikuwa kuna vyakula tofauti tofauti. Huyu hapo ustazi wangu, they were praying for me. Rafiki zangu ambao wengine nimesoma nao shule. Guys, I'm so happy. This is a very nice experience. I don't know what to say. I don't have words. I'm just so happy. Thank you so much, Mom, for making this day so beautiful. Yani Mungu wangu, yani I don't know what to say. I'm just out of words. And nikaletea zawadi, nakwambia zawadi ya msamaki mkubwa sana, zawadi ya ndizi, yani zawadi ya nyanya, macarrots, so many things, because they said tunawaka uko unakula ugali huko ndani, so we want you to get fat. Hawa hapo ma auntie zangu, Auntie Sima, Alpenda and all that. So listen to this.
Nashukuru sana kwa kuwa na mama yangu na kuishi naye vizuri. Kiukweli hii ilikuwa ni surprise, nilikuwa sijui kitu chochote. Yaani nilikuwa najua ni dua ni watu 10, lakini kama mnavyomjua, kwa jamani, nashukuru sana, Allah wabariki sana, wanemeshe. Na sina la kusema zaidi ya kusema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum
wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wala yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Nawapenda sana, Mungu awabariki.